Naitwa Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Mungu awabariki mnapojiunga nasi.
Sifiwe kanisa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada yetu ya siku ya leo, walioko hapa na watazamaji wetu ambao mnatutazama popote mlipo. Mungu wa uzima apate kuwabariki sana mnapojiunga nasi. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni wakati kibali cha Bwana kinakuja juu yako. Bwana asifiwe. Na maandiko yetu leo tunaipata katika kitabu cha Esther, sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na hadi wa 3, ambaye inasema, siku ya tatu ya mfungo wake Esther alivalia mavazi yake ya kimalkia, akaenda akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme. Mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, alipendezwa naye, akamnyoshea fimbo ya dhahabu iliyokuwa ameshika mkononi mwake. Esther akakaribia, akagusa ncha ya fimbo. Hapo mfalme akauliza, unataka nini Esther? Niambie unachotaka nawe utapata, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Esther akamjibu, kipenda ewe mfalme, uje leo pamoja na Hamani kwenye karamu ninayoandaa kwa ajili yako mfalme. Kitabu hiki cha Esther kinaanza na kutuelezea juu ya huyu mfalme ambaye jina yake anaitwa Ahasuero. Ahasuero alikuwa ni mfalme, na tuna habari pia ya mke wake ambaye aliitwa Vashti. Na Biblia inasema kwamba mfalme huyu aliandaa karamu wakati mmoja, na alikuwa ameita wakuu wa nchi waliokuwa pamoja, na pia na mke wake Vashti alikuwa pia ametengeneza karamu. Kwa hivyo huyu alikuwa na watu waume na Vashti alikuwa na upande mwingine na wake. Na basi katikati ya hiyo karamu mfalme akaona ni vyema kumuita huyu Malkia Vashti ili apate kuja na kuwatumbuiza wale ambao walikuwa ni wageni wa mfalme. Na Biblia inasema kwamba alikataa. Baada ya kukataa, habari hii ilimkasirisha sana yule mfalme, na hivyo mfalme baada ya kukasirika ama akaamua ya kwamba sasa kuitwe atafutiwe malkia wengine, na kukatafutwa wasichana ambao walikuja, wasichana ili waangaliwe ni nani angeweza kuwa malkia badala ya Vashti. Na Biblia inasema ya kwamba Esther naye akapata nafasi ya kuingia kule. Bwana asifiwe sana. Kumbuka Esther alikuwa naishi na mjomba wake ambaye anaitwa Mordekai Myahudi, ambaye pia tunaona ya kwamba alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa ni wafungwa. Bwana asifiwe sana. So Biblia inatueleza baada ya Esther kuingia kule na kufanyiwa majaribiwa, wakati wa kujaribiwa Esther ndiye alipatikana bora kuliko wale mabinti wengine wote. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Esther akapata kibali cha kufanyika malkia badala ya Vashti. Bwana asifiwe sana. Na basi Biblia inatueleza ya kwamba pia kulikuwa na huyu mtu ambaye anaitwa Haman. Haman alikuwa ni mtu mkuu kule, na neno linatueleza ya kwamba wakati huu wa Haman alipokuwa mtu mkubwa, pia huyu Mordekai alikuwa anakaa kwenye lango, na kila wakati Haman alipokuwa anapitia kwenye lango, wengine walipomuinamia, kwa sababu Haman alikuwa amepewa ukubwa, Mordekai hakumuinamia. Bwana asifiwe sana. Mordekai hakumuinamia. Wengine walipomuinamia, Mordekai hakumuinamia. Na hiyo kitu ikamuudhi Haman sana, mpaka ikafanya Haman akawa na uchungu na Wayahudi wote, na akaenda kwa mfalme na akaomba kibali. Akamwambia mfalme, kuna kabila ingine na hata hawajakaa mahali moja moja, wamekaa vikundi vikundi, wako vikundi vikundi, na ninaomba ingekuwa bora kama kungeandikwa barua ya kuangamiza kabila hili. Na hili lilikuwa ni kabila la Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Nikurudishe nyuma kidogo, pia Esther alikuwa ni Myahudi, lakini alipoenda kujaribiwa, Mordekai alikuwa amemwambia Esther, na ukiwa kule watu hawa wasikawahi kujua kama wewe ni Myahudi, usikawahi kuwaelezea kabila lako. Na Esther alikaa katika nyumba ya mfalme pasipo mtu hata mmoja ambaye alipata kujua Esther alikuwa ni Myahudi. Bwana asifiwe sana. So Haman, kwa sababu ya kuwa na uchungu na Mordekai, akaenda kwa mfalme na akasihi mfalme ya kwamba kuna hii kabila ni mzuri, hili kabila liangamizwe. Bwana asifiwe sana. Mfalme akamkubalia Haman, akamwambia sasa ni sawa, andika barua. Ilikuwa ni kanuni, barua yeyote ambayo iliandikwa lazima ingewekwa saini na pete ya mfalme. Bwana asifiwe sana. In other words, hiyo pete ya mfalme pia ndio ilikuwa muhuri. Na kwa hivyo Haman akaandika barua. Na Haman ile barua aliandika barua kali ya kuangamiza Wayahudi, na katika barua hiyo pia akawekea mkazo ya kwamba na hii amri hakuna barua ingine isipokuwa ile ambayo itakuwa imepigwa muhuri na mfalme mwenyewe ndiye itaondoa amri ya kuangamiza Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya Mordekai barua kuandikwa, Mordekai alipojua, Biblia inasema akavalia magunia pale nje ya lango. Na baada ya hiyo pia akatumana kwa Esther ambaye alikuwa ni malkia. Alipotumana kwa Esther malkia, akamwambia Esther ya kwamba hapa tuko na shida kwa sababu kabila letu limeandikiwa barua kuangamizwa, na wewe pia Esther usifikirie ya kwamba uko salama. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kule ndani, fanya juu chini uone ya kwamba umeokoa kabila hili, kwa sababu pia na wewe ni wa kabila hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalo Esther akatumana kwa Mordekai akamwambia hivi, ambia watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia kabila letu lote kwa siku 3 tupate kuomba pamoja. Na siku 3 wakajifunga na kuomba. Na baada ya wao kujifunga na kuomba, Biblia inasema ya kwamba wakati ule mfalme kitu ya kwanza hakupata usingizi. Bwana asifiwe sana. Akakosa usingizi. Wakati hao wanaomba, akakosa usingizi. Akakosa usingizi. Ikamsumbua. Ni kwa nini? Bwana asifiwe sana. Ndio akakumbuka kuna mtu fulani ambaye alimsaidia wakati fulani. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Watu wamejifunga kutokula na kunywa. Mahali tumesoma Esther amepata kibali, kwa sababu ujumbe wangu siku ya leo ni juu ya kupata kibali. Esther amepata kibali, ameenda mbele ya mfalme. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni hatia kuenda mbele ya mfalme kama hajakuita, na wakati wowote ilikuwa ni kuriski, kwa sababu ilikuwa mambo mawili: aidha mfalme angekubali, na kama angekataa ungeuawa. Lakini Esther kwa sababu alikuwa ameomba, akaenda mbele ya mfalme, na mfalme alipomuona, mahali tumesoma, akapata kibali, na mfalme akamnyoshea ile pete yake ya dhahabu kusema ya kwamba amepata kibali. Alipopata kibali, inasemekana mfalme akamuuliza, unataka nini? Sema, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kibali kina umuhimu yake. Kila wakati mtu anapata kibali cha kuenda mbele za Mungu, unapopata kibali cha Mungu, maisha yako haitabaki vile ilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni wakati muhimu kwa sababu kwa Esther, na alipotukipata kibali mbele ya mfalme, yeye alitumia hicho kibali kwa njia mzuri. Katika maandiko kuna mtu alipata kibali sawasawa na hii. Tunasoma katika maandiko juu ya ile binti wa Herode. Wakati mmoja alikuwa mbele ya Herode na wageni wake, na akapata kucheza, akaimba, akafurahisha mfalme. Na mfalme akaita ile binti, akamwambia, leo hii ningependa useme kile unahitaji, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Na yule binti, Biblia inasema ya kwamba akaenda kwa mama yake, akaambia, mama, nimepata kibali, je, niitishe nini? Bwana asifiwe sana. Na yule msichana akaitisha kichwa cha Yohana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana unaweza kupata kibali kweli, lakini jinsi utakavyojiwasilisha ina determine kibali hii itakuwa na umuhimu kwako ama haitakuwa na umuhimu. Bwana asifiwe sana. Esther alipopata kibali, alipoenda kwa mfalme, Biblia ni wazi sana, inasema mfalme akamwambia, sema unachotaka, hata kama ni nusu wa ufalme. Na Biblia inasema ya kwamba Esther akamuomba mfalme, akasema, ikiwa nimepata kibali, ningependa leo hii wewe na Hamani muweze kukuja katika karamu ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Na mfalme aliposikia hivyo, akatumana haraka, akasema, mwambie Haman akuje haraka. Akamwambia Haman, Esther angependa tuende mimi na wewe katika karamu ulioandaa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka uone jinsi kibali ambacho kinafanya. Baada tu ya hiyo kibali, mambo ya Esther na Wayahudi ikaanza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Leo hii ninataka kuongea juu ya mtu. Hii mwaka ni mwaka mpya sana. Bwana asifiwe sana. Mwaka uliopita umepitia changamoto. Kuna watu waliokupangia mabaya. Lakini leo ninaomba kibali ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni mahali nimewaambia mfalme akakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akakosa usingizi. Akasema kuna mtu ambaye alinifanyia kitu bora. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatueleza ya kwamba Akamuita Haman. Praise God. Akamuita Haman. Akamwambia Haman, mtu mwenye amekufanyia tendo nzuri, mtu huyo ambaye amekufanyia tendo nzuri kabisa, unaweza kumfanyia kitu gani ili mtu huyu apate kuheshimika? Bwana asifiwe sana. Nataka uone jinsi Mungu anabadilishaga mambo. Baada ya Haman kupata habari ya kwamba wamealikwa katika karamu, alipopita kwenye lango alikutana na Mordekai na watu wote wakainama, Mordekai hakuinama. Alipofika akaambia mke wake, unajua nini? Leo nimepata kibali ya kuenda karamu ambayo imeandaliwa mimi na mfalme. Bwana asifiwe sana, na malkia. Na mke wake anapotaka kufurahi, Haman akamwambia, lakini sasa ninashindwa. Ninatoka kwa mfalme nikiwa na furaha. Nikifinya kwa gate nakuta mtu mwingine anaitwa Mordekai, anaharibu roho yangu. Bwana asifiwe sana. Mtu huyo atamfanya nini? Mke akamwambia hapana, tuchukue mbao tutengeneze mahali ya kunyongea hiyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na wakatengeneza mahali watanyongea hii mtu. Biblia inasema mfalme alikosa usingizi kwa ajili ya Mordekai. Haman akija amepanga kumaliza Mordekai, anakutana na mfalme, anamwambia yule mtu ambaye mfalme anataka kumtunukia afanyiwe nini? Anamwambia mtu huyo mwenye mfalme anataka kumtunukia. Biblia inasema akafikiria, akafikiri ni yeye. Akasema huyo mtu kwanza avalishwe nguo za kifalme, avalishwe ile farasi ya mfalme, atembezwe na mtu ambaye ni mkuu sana wa hiyo taifa, akimzungusha akisema mtu huyu ndiye mfalme amependezwa naye. Bwana asifiwe sana. Angependa kumpa heshima. Bwana asifiwe. Akaambiwa hivyo hivyo yote umesema, mfanyie Mordekai katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Leo hii na mwaka huu wa 2020 nataka kutangazia mtu ambaye anasikia ujumbe huu ya kwamba mwaka jana walikupangia mabaya. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi walikuwaza maovu katika mwaka uliokwisha, lakini mwaka huu ninaomba kibali cha Mungu juu ya maisha yako na kutangaza ya kwamba hii ni mwaka mpya katika jina la Yesu, na kuna mambo ya kuinuliwa, mambo inabadilika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninasema nini? Watu walifikiria umekwisha, lakini mwaka huu ninatangaza ya kwamba ni mwaka mpya, mwaka ulio na mafanikio, mwaka ambao utaona ukiinuliwa katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba alipofika Esther mbele ya mfalme na mbele ya Haman, Esther akaanza kunena na mfalme. Akamwambia mfalme, tumepangiwa mimi na jamii yangu. Bwana asifiwe sana. Malkia Esther akamjibu, kama nimepata upendeleo kwako ewe mfalme, na ukiwa radhi kunitimizia ombi langu, haja yangu ni mimi niishi na watu wangu pia. Bwana asifiwe sana. Haja ya Esther ilikuwa yeye aishi na watu wake. Bwana asifiwe sana. Leo na hata na mimi ninakutangazia ya kwamba mwaka huu wa 2020, ya kwamba ni mwaka ambao wewe utaishi, ni mwaka ambao utafanikiwa, na sio wewe peke yako, wewe pamoja na jamii yako. Bwana asifiwe sana. Shetani alipanga mabaya juu ya watoto wako, amewaelekeza kwa pombe, lakini ninatangaza hii ni mwaka ambao utaona Bwana akienda kuwaokoa watoto wako, Bwana akikomboa watoto wako, Bwana akikomboa nyumba yako katika Katika jina la Yesu. Ilikuwa ni ombi la Esther ya kwamba Bwana, niishi mimi na nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu hautafanikiwa wewe peke yako, lakini unaenda kufanikiwa wewe pamoja na nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haijalishi adui amekupangia mambo gani mwaka wa 2019, lakini leo katika jina la Yesu, kila mpango wa giza juu ya jamii yako leo unafika mwisho. Natangaza tena, haijalishi shetani alikuwa amekupangia nini, ila kuangamiza wewe, kuangamiza jamii yako, leo natangaza ya kwamba wewe na jamii yako hamtaangamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema kwamba huyu msichana akamwambia mfalme, tulipangiwa kumalizwa na hata barua imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ndipo mfalme, verse 5, ndipo mfalme akamuuliza Malkia Esther, nani huyu adhubutaye kufanya jambo kama hilo? Yu wapi mtu huyo? Esther akamjibu, adui yetu mkuu na mtesi wetu ni huyu mwovu Haman. Hapa Haman akashikwa na hofu mbele ya malkia na mfalme. Tunatangaza leo katika jina la Yesu, adui wako wote tunawatangazia hofu katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba Bwana atapita na kishindo, na kila adui mwaka huu anaenda kutetemeka katika jina la Yesu. Akapatwa na kutetemeka. Mfalme akasimama kwa hasira, akatoka chumbani kwenye karamu ya divai na kwenda nje kwa bustani ya ikulu. Haman alipoona kwamba mfalme amenuia kumwadhibu, alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther ayasalimishe maisha yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba adui waliokusudia kukuangamiza watakuinamia wakikusihi katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana anaenda kushuka na kishindo kikubwa juu ya adui wako katika jina la Yesu. Ninatangaza 2020, kila adui ameanza kutetemeka katika jina la Yesu. Baadaye mfalme alirudi kutoka bustani, na mara alipoingia chumbani waliokuwa wakikunywa divai, alimkuta Haman amejitupa karibu na kochi ambacho Esther alikuwa amekaa. Kuona hivyo, mfalme akasema kwa sauti kuu, hivi mtu huyu anataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu, tena ndani ya ikulu? Oh, Bwana asifiwe sana. Maadui wote tunawatangazia watakuwa confused katika jina la Yesu. Kila adui ambaye amekuandama, natangaza ataanza kuchanganyikiwa mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi Esther akaomba, akasema ya kwamba hata kuna barua iliyokuwa imeandikwa ya kuangamiza watu wetu. Bwana, ninaomba jambo moja. Akaomba mfalme ya kwamba jambo moja ninaomba, hiyo barua iliyokuwa imeandikwa kuandikwe barua ingine ya kupinga ile barua ambayo ilikuwa imeandikwa ya kuangamiza jamii yetu. Kila sauti ambayo imenenwa kinyume na hiyo jamii yako, katika jina la Yesu, Bwana anaandika barua ingine ya kufuta hiyo sauti, na sauti ya Bwana inanena ya kwamba kuna kuinuliwa tena. Pia pale pale mashtaka yakatokea mengine, ikasemekana Haman amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumulia Mordekai ambaye aliokoa maisha yako, ewe mfalme. Huo mti mwenye urefu wa miti 22 bado upo nyumbani kwake. Hapo mfalme akaamuru Muulie Hamani hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale adui alikuwa amekupangia kukumalizia, leo natangaza hapo hapo ndipo anapoishia katika jina la Yesu. Hapo hapo ndipo anapoishia. Pale alikupangia, shimo aliyokuchimbia, hilo hilo ndilo analoingia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Katika jina la Yesu ninatangaza kibali cha Mungu juu ya maisha yako mwaka huu wa 2020. Katika jina la Yesu ninatangaza pia ya kwamba mwaka huu wa 2020 utakuwa mwaka wa mafanikio, itakuwa ni mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Niseme hivi, mwaka huu wa 2020 utakuwa ni mwaka ambapo utatembelea juu ya adui wako katika jina la Yesu. Maana Bwana anaenda kukuinua kiwango kingine, adui hawatakufikia katika jina la Yesu. Watabaki wakisema walidhani utaisha, lakini sasa umeinuliwa katika jina la Yesu. Ninatangaza hivi ya kwamba mwaka huu ukuwe mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Jamii yako itainuliwa, biashara yako na inuliwe, kazini upate kibali katika jina la Yesu, katika huduma yako na uinuliwe katika jina la Yesu. Labda uko pale na umesikia ujumbe wa siku ya leo, na Bwana amenena ya kwamba yeye Mungu ndiye anayeinua watu kutoka mavumbini. Haiwezekani kufika hiyo kiwango pasipokuwa na Yesu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana asifiwe sana. Yesu tu ndiye njia ambaye ni ya kweli na uzima. Umeishi maisha, mwaka jana umeumia, shetani amekutumia, shetani amekugandamiza. Na Mungu anasema mwaka huu uanze na yeye Mungu katika jina la Yesu. Uko pale haujaokoka na unasema, Bwana naomba uniokoe ili mwaka huu niweze kutembea na wewe, ili mwaka huu maadui wangu wote watarudi chini, roho ya ulevi, maroho ya uchawi yatakuwa chini yako. Unasema hii, Bwana uniokoe. Omba pamoja nami ombi hili. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Bwana, ninajua hakuna njia ingine ya kupata wokovu isipokuwa kupitia kwako. Ninaomba Bwana, siku ya leo natubu dhambi zangu mbele zako. Ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Bwana, pata kuokoa maisha yangu, pata kuokoa nafsi yangu. Katika jina la Yesu naomba hata kuamini. Amen. Nataka kuomba na wewe ambao unatazama runinga hii wakati huu, na mwaka wa 2019 umekuwa ni mwaka mzito kwako, umekuwa ni mwaka ambao umepitia mambo makubwa, jamii yako imepitia mambo mazito, biashara yako imepitia ugumu, maisha yako imekuwa na ugumu mwingi mpaka umekuwa ukiuliza namna gani. Ninataka kuomba na wewe ya kwamba katika kibali cha Bwana kikawa juu yako, ili mwaka huu wa 2020 ukamuona Mungu na njia ya kipekee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, angalia yule mtazamaji ambaye anatutazama katika runinga wakati huu. Na Bwana, mwaka jana umekuwa mwaka wa majuto ambayo wamepitia magumu. Leo ninatangaza kibali kama kilichokuwa juu ya Esther ambaye kilileta wokovu kwa jamii yake. Ninatangaza juu ya ambaye ananitazama wakati huu katika jina la Yesu, na kutangaza ya kwamba adui wake wataenda chini katika jina la Yesu. Kila adui ambao wamepangia maovu wataangamia katika jina la Yesu. Ninatangaza kuinuliwa kwa jamii hii, kwa biashara yake, kazini mwake atapata kibali katika jina la Yesu. Bwana apata kuwabariki mwaka huu, wacha ukuwe mwaka wa mafanikio katika jina la Yesu. Naomba hata kuamini. Amen.